Habari zenu?
Salama.
Mnaitwaje yenye kikundi hiki?
Winners Kikoba.
Winners Kikoba. Ehe, nyie wana Kikoba nyie mtatufaa. Wewe mwana Kikoba unaitwa nani?
Naitwa Mima.
Ah, hebu rudia tena, simama afu tukuone vizuri. Ehe, waitwa nani wewe?
Naitwa Mima.
Unaitwa Mima.
Yes.
Married, single? Taken.
Oh my God, I'm single, single ra. Single rere.
We. Kwa nini?
Nahisi muda bado.
You are deceiving. Asante sana. Wewe, taarifa ya kwamba Happy amepata mwenza ilikufikia ukiwa wapi?
Nakumbuka ilinifikia kipindi tunavunja kikoba mwaka jana mwezi wa 12. My dear. Hey. Yaani sijui nikwambieje, nikamwambia ni udugu.
Akapasua yai.
Hiyo siku fanya kama unaniona yani. Ila tu tulipokea vizuri, tulikuwa happy, ila tunampenda sana.
Inawezekana wakwe zake wanamuona tu Happy juu juu, hawamjui vizuri. Mwambie Happy ni binti wa namna gani?
Oh
Wadadavulie.
my God.
Wachambulie Happy wamjue.
Kwanza sifa moja kubwa ya Happy ni mpole sana. Sio mwongeaji. Yaani ni msichana ambaye naweza nikasema ni good girl. Yaani hana mambo mengi, hana ule uswahili ambao tuko nao sisi. Yaani shughuli sisi tunavyoipanga kama sisi ndo tunaenda kuolewa, lakini kwambia udugu, Yesu kwambia udugu, hiyo siku mimi nataka tuje kutunza na misomisondo. Yaani hapa tumekaa na waambia, nakwambia oh matata.
Kutunza na misomisondo.
Yaani acha. Yaani kitu ambacho nilikuwa na hamnacho, yaani nilikuwa na kiu ya kucheza shughuli ya udugu.
Basi inabidi kikoba kikija hiki tuwekee misomisondo.
Nakosaje? Ha? Japo najua watani mind maana niko bwana, niko na watoto wengi wa kishua hapa kama yeye pia. Wenyewe wanajiita wazungu. Actually mimi ni Mswahili, niko na udugu wangu hapa. Japo hawezi kuongea, lakini najua watani mind. Wao wanataka matata matata, lakini mtaniwekea mimi kidogo tu misomiso ndio
Mambo mengine yaendelee.
kama kawaida.
Basi nimekukubali.
Unyama.
Udugu.
MC Kato Kisha baby.